Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa tatizo la Pendiente IC Power Delivery. Tatizo hili linaweza kuathiri utendaji wa laptop yako, hasa wakati wa kuchaji. Sasa, hebu tuanze na hatua za uchunguzi wa awali. Moja, hakikisha kwamba umeunganisha chaja sahihi na inayofanya kazi. Tumia chaja app iliyothibitishwa ili kuepuka matatizo zaidi. Mbili, angalia kebo ya chaja na konektasio zake. Ikiwa kuna uharibifu wowote, ni muhimu kubadilisha kebo hiyo. Tatu, fanya uchunguzi wa betri. Betri isiyofanya kazi inaweza kuwa chanzo cha tatizo hili. Unaweza kuangalia kiwango cha betri kwa kutumia programu ya Support Assistant. Nne, ikiwa tatizo linaendelea, unaweza kujaribu kubadilisha port ya USB-C. Wakati mwingine port yenye uharibifu inaweza kusababisha kutofaulu kwa kuchaji. Tano, ikiwa umefanya hatua hizi zote lakini tatizo bado lipo, ni wakati wa kuangalia mzunguko wa ndani wa laptop yako. Hapa unapaswa kuwa na ujuzi wa kiufundi na zana sahihi. Tafuta mtaalamu wa huduma ili kuangalia ikiwa kuna uharibifu wowote kwenye IC au sehemu nyingine za mzunguko. Katika hatua hii, ni muhimu kufahamu gharama za ukarabati. Kila huduma ina bei tofauti, lakini ni vyema kupata makadirio kutoka kwa mafundi wengi ili uweze kuchagua bora. Wakati wa kuchagua huduma ya ukarabati, angalia kama wanatoa huduma ya kuchukua nyumbani. Hii itakusaidia kuokoa muda na juhudi. Pia, usisahau kuuliza kuhusu udhamini wa huduma hiyo, kwani ni muhimu kujua kuwa kazi iliyofanywa inakidhi viwango vya juu. Katika mwisho, ikiwa unahitaji msaada zaidi, usisite kutafuta msaada kutoka kwa jamii ya mtandaoni au makundi maalum ya app. Watu wengi wana uzoefu wa matatizo kama haya na wanaweza kutoa ushauri wa thamani. Kumbuka, usijaribu kufungua laptop yako mwenyewe ikiwa hujui unachofanya, kwani hii inaweza kusababisha uharibifu zaidi. Kila laheri na safari yako ya kurekebisha laptop yako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.